Gen Z representative, Jeevanjee headquarters, Bunge la Mwananchi. Adherent supporter of one Okengo Matiang'i.
Amen.
We have suspended all kind of reasoning. We are not reasoning at all. Mpaka kwa debe. So msikuja hapa na propaganda ya kumpaint sijui matope. Sisi we are not reasoning.
Unajua kuwa na
We have suspended all manner of reasoning. Sababu sisi tumeona hapa ni mchezo. You have been entertaining jokers. Kama Okengo Matiang'i anakuwa president, sasa mtu mwenye anakula figo za Wakalenjin hapa tungekuwa tushajua. But because you like entertaining jokers. Eh? Mtu anasema si mweupe. Hiyo tunajua hakuna Yesu anatoka mbinguni. And no one has a monopoly of ethics. Kila mtu ako na mambo zake. Lakini Wakenya wamesema ni Okengo Matiang'i. Na Gen Z tukisema hivyo mnaanza wasiwasi. Hata mtu haja launch presidential campaign team. Siku ata launch campaign team ya president, sijui mtajificha wapi?
Watara itaisha.
Mtajificha wapi? My friend, mnakuja hapa kudharau jamii ati wa Kisii. Mtu amesimama hapa badala auze candidate wake ni tribalism quoted ya kwamba ati anaridi wa Kisii. Ati the most corrupt, the most, my friend, the most hardworking community in this country, mimi kando na Wakikuyu au Wakisii.
Alafu Ameru.
How? How?
My friend, enda kwa hizi mijengo utapata wanawake wao wanaenda kwa mijengo wanapiga kokoto.
How?
Wao ndio walianzia kuchoma kabla wa Tanzania kuja kuchoma mahindi na wheelbarrow. Wao ndio walianzia. Landlord wako saa hii kwa hiyo gate ya mabati kama si Mkikuyu ni Mkisii. So tusianze, lakini hatutaki kwenda kwa direction. Si tumeidentify Okengo Matiang'i sababu tumejua ya kwamba the fish rots from the head. The fish rots from the head. Na watu wote wamepanga line ati wanataka kusimama. Tukiwaangalia Matiang'i has a head start. Tukiangalia track record yake. So tusilete maneno mingi. Ati mtu anauliza ati wa Kisii mko na kura sio 300,000. Shame on you. Matiang'i anajua kwa hiyo meza na 7 million at 10 million strong ya Wakenya. Anawekelea kwa hiyo meza. Wao kila sijui kwa 1 point, yeye anaanzia head start 10 million. Na sisi tunachukua kura, tuko na kura. Na hata hii mnapiga tear gas watoto wa Echoes of War. Hiyo ni timu Matiang'i bado. Hatujahesabu. So don't be surprised. Unajua Kenya majamaa, Kenya needs a benevolent dictator. What do I mean by benevolent dictator? A person who will implement katiba to the fullest but through consultation ya wananchi. Kuna kitu inaitangwa, okay, kwa katiba yetu Article 1 sub Article 1, the sovereign power of people, the sovereign power belongs to the people. Nikiwakumbusha hapa, unajua hii sheria mingi ya Kenya, hii katiba yetu inakuanga na mambo mingi, ilidraftiwa na malawyers. One act contradicts the other. Lakini ukiwa na benevolent dictator anauliza maoni yenu, sababu you have the power nyinyi. Tukisema wewe you deserve jail term, kama kuna enough evidence, hakuna maneno ya cash bail, hakuna ya nini ndani.
Chama moja bwana, chama moja.
Sasa tukisema na tukiangalia, mnasema Kalonzo. Kalonzo has never inspired any kind of leadership ya kwamba unachukua a concrete stand ya kwamba ukisema umesema. Since the next regime that is coming, we are going to identify a special tribunal, corruption tribunal kwa judiciary. Kesi ya corruption haitachanganywa na mtu amefanya traffic offense, hapana, special na timeline napewa miezi kaa 3. Ukishikwa kesi yako inaharakishwa, unafungwa. Na mtu ambaye anaweza leta such kind of inspiration ni Okengo Matiang'i. Tafadhali tusilete mchezo hapa, tusilete mchezo jamaa, tusilete mchezo. Juu nyinyi mnasema, niliona wengine anasema Okiya Omtatah. Fine, Omtatah is good, lakini tutampea kazi pale kama AG, ajiprove pale, lakini kuwa president bwana, Omtatah bado
Do you know qualification of an AG?
atapata.
I'm just asking, do you know qualification of an AG?
Sasa hata niwaambie, sisi kama Gen Z tuko pale and we have suspended any kind of reasoning.
Omtatah is not a lawyer. For you to be an AG, you must be a lawyer, bwana. Can't be a trained advocate of the High Court.
Tunajua sasa hivi mmelipa akina mabloga Twitter, mmelipa mabloga huko TikTok to train Okengo Matiang'i.
Sasa wewe una kuja nini? Eh?
We have suspended any kind of reasoning mpaka kwa debe.
What?
Na yeye ndio yeye.
Usilete propaganda mingi hapa.